My, I, whoa, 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 whoa.
Kufa. Kwa nini kuna hichi na hichi? Umejiandaje na changamoto? Hao wote hawezi kunipigia simu au kucomment, siwezi kujibu yote. Naomba mnipe nafasi ya kupita mkoa, kila mkoa nifanye media tu ya kuzungumza na wananchi ambao walikuwa wananisubiri kwa muda mrefu. Kwanza nimewakosea, nimechukua muda mrefu sana sijatoa kazi.
Kabisa.
Wengi wao walikuwa wananitukana. Sio kama wananitukana kwa ubaya, na waboa kwa sababu tayari nilikuwa sehemu ya mioyo yao, wananipenda. Lazima wa mind. Wengi wao walikuwa na comment vibaya, kila mtu ana comment anachoweza. Kwa hiyo cha kwanza kuja Dodoma ni kuomba radhi kwa mashabiki wote ambao walikuwa wanatamani au walikuwa wapo tayari kunisupport kama Mbosso, kwamba wanisamehe kwa kuchelewa kutoa kazi. Kikubwa nilikuwa ni mipangilio na kuandalia kazi nzuri ambao wao wenyewe waipokee kwa mikono miwili. Hilo la kwanza. La pili pia niwashukuru kwa uvumilivu wao, maana kuna wengine ikafikia hatua tutachoka, ila nafikiri paka nimetoa kazi wamenipokea na imani wameweza kunivumilia.
Kwa
Yeah, for sure.
Yeah.
hiyo Mbosso, unataka kusema ule ukimya ambao waja walikuwa wanazungumza mtaani kwamba sijui WCB wanakukawiza na nini, unakuwa una delay na vitu
Ndio.
Wanataka uvumilivu.
kama hizo hapo. Lakini kumbe ni wewe ni moja kati ya watu ambao ulikuwa ukikaa na management unawaambia kabisa.
Ni mimi mwenyewe nilochangia kabisa.
Aha.
Acheni.
Hapo sawa.
Muda bado. Alafu mimi ni mtu mmoja ambaye naishi kwa imani sana. Mara nyingi naonaga kabisa kipindi hichi sio cha kwangu.
Okay.
Sitoweza kufanya vizuri.
Mm.
Ila kuna muda utafika hata nyinyi viongozi mtaona kabisa kweli sasa hivi Mbosso anafaa kwenu.
Kabisa.
Na kweli sasa hivi naambia kweli mwanetu uliona hivi.
Sawa.
Sawa.
Bwana, tuko na Mbosso bado. Break fupi then tukirudi tuna maswali ya ujanja ama ushamba, au sio eh?
Yeah.